Sasa kumeanza kuibuka mijadala na mchambuzi wa habari za michezo hapa nchini GEOFFREY Lea ameweka wazi kwamba ni mapema sana kumlinganisha Diarra na Camara, na yeye anasema bado Diarra ni bora. Juma, wewe sasa, kamanda amezungumza, anasema bado yeye Diarra ni bora, ni mapema sana.
Jumamosi nilikuwa napiga story pia na Jeff Lea, si ndio?
Ndio.
Nilimuuliza pia nikamwambia kwamba na wewe ni moja kati ya watu ambao wanaosupport tupunguze magolikipa wa kigeni ili wazawa pia waweze kupata nafasi.
Ndio.
Akasema hapana, hizi ni timu ambazo zinasajili zaidi ya wachezaji 25 kwa msimu, si ndio?
Ndio.
Na sasa hivi tuna michuano mingi ambayo ukiangalia wachezaji wengi wanalalamika kutumika mara kwa mara. Kwa hiyo inawezekana kwao ikawa ni sehemu pia ya kuweza kupata platform. Kama Diarra au Camara wanaweza wakalalamika kwamba wanatumika kwenye mechi nyingi. Sasa ni muda wa kina Abutwalib Mshery, Komeng pamoja na kina Abeli pamoja na kina Ali Salim pia kuweza kufanyaje, kuweza kuonyesha ubora.
Kuonyesha. Kuonyesha.
Kwa hiyo naamini Waswahili wanasema kwamba usidharau nazi kwa sababu embe ni tunda la msimu, si ndio? Diarra bado kwangu mimi ataendelea kuwa bora kwa upande wa kikosi cha Young Africans. Kwa sababu gani? Kwanza ni aina ya wachezaji ambao kwenye hii misimu mitatu tu ambao wamekaa Young Africans, kuna namna ambayo pengine amekuwa ni role model wa magolikipa wengi zaidi. Kwa hiyo bado nitabaki kwenye huo msimamo. Ni kama vile kilivyokuwa kinatokea kwa upande wa Chama kipindi ambacho akiwa Yanga. Wachezaji wengi ambao waliokuwa wanashindanishwa na Chama, kuna muda walikuwa wanashindanishwa, lakini kuna muda ikifika hatua unaona kabisa maziwa pamoja na maji vinaenda kufanyaje, vinaenda zaidi kwenda kujitenga.
Maziwa na maji hayajitengagi.
Maziwa na maji ni mafuta na maji.
Mafuta na maji.
Yes, mafuta na maji unaona vinaenda kufanyaje, kwenda kujitenga.
Mafuta na maji.
Kwa hiyo bado atabaki kwenye huo ubora wake.
Ndio.
Lakini sifa moja pia ya Diarra ambayo nimeiona, ukiachana na uhodari wake akiwa katika upande wa milingoti, ana sifa nyingine pia ya kuongea, kitu ambacho kwa Musa nimeona kama ni nadra sana.
Bado.
Sio muongeaji mzuri, of which kwa upande wa golikipa lazima uwe muongeaji, lazima ujue namna ya kufoka na wachezaji wako. Hata ukiangalia mechi ya juzi kuna aina ya save ambayo alikuwa anazifanya, anabaki analalamika mwenyewe, kitu ambacho takiwa aanze kuwalalamikia nani, idara yake ya ulinzi kwamba hichi mlichokifanya kilikuwa ni mistake, sihitaji tena kuweza kukiona kikifanyaje, kikiweza kuweza kujirejea. Ukiangalia namna ambavyo Diarra anavyowafokea kina Job pamoja na kina Baka, unaona kabisa kuna muda unaweza ukahisi kama ni watoto wake, lakini hapana, wapo kazini, ni sehemu ya kwenda kutimiza nini majukumu. Mfano David De Gea, mmoja kati ya magolikipa wazuri, lakini nadhani changamoto yake haongei akiwa langoni. Kwa hiyo tasimama na Diarra kuwa ni moja kati ya magolikipa bora kwa sababu kaonyesha kwenye hii misimu mitatu ambayo tumemuona.
Ameonyesha na umekubali. Kwa sasa ni kweli kwamba Diarra hana mpinzani au ameshaanza kupata mpinzani?
Diarra ana wapinzani, kila timu ina magolikipa wangapi kwenye ligi?
Zaidi ya wawili mpaka watatu, wanne.
Zaidi ya wawili. Ina maana hamna hapo ana wapinzani zaidi ya 60. Yaani ana wapinzani magolikipa wote wa ligi kuu.
Ndio.
Lakini kwangu mimi kwa performance ya sasa, kwa performance ya sasa nikimaanisha form, lakini nikimaanisha daraja, bado Diarra anabaki kuwa juu ya magolikipa wengine wote.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Ni kwa sababu ya alichokionyesha kwenye miaka mitatu iliyopita akiwa Tanzania. Nafikiri na miaka mitatu, si ndio? Kwenye miaka mitatu iliyopita akiwa Tanzania, yeye ndo ameendelea kuwa kipa bora. Hiyo ni class, ameshajiset kwenye daraja la peke yake. Na anawafundisha makipa wengine vitu kama kucheza kuanzia nyuma, saves nini, kuwa sweeper, keeper, hivyo vitu vingine vyote, si ndio?
Ndio.
Wengine wanaanza kuiga kwake. Sisi tunakumbuka kabla ya Diarra, Manula alikuwa amechukua ile tuzo mara 4 mfululizo kama sikosei, si ndio? Amekuja Diarra kamuonesha vitu tofauti vya juu yake, na vingine hata Manula pia ameshawahi kukiri kwamba nataka kujifunza kwake. Diarra kadominate miaka hii mitatu, msimu huu ameanza kupata ushindani. Hakuna msimu ambao hajawahi kupata ushindani. Msimu uliopita alikuwa na ushindani mkubwa kuliko hata huu wa yule kipa Coastal Union
Matambi.
Matambi.
Matambi, si ndio? Sasa hivi amepewa ushindani na Camara.
Ndio.
Ushindani ndo kwanza umeanza. Watu wamesha conclude. Unfair. Kuconclude kwa sasa hivi ni unfair kwa sababu ndo msimu umeanza.
Mapema. Ndio.
Champions League iko ndo imeanza, ndo watu wanaanza makundi.
Ingia makundi sasa.
Ligi ipo mzunguko wa 5, Yanga wamecheza mzunguko mmoja, si ndio?
Ndio.
Sasa uta conclude vipi huu mjadala kwamba Pinpin ni bora kuliko Diarra? Mpe mtu ambaye yupo kwenye daraja lake heshima, Then huyu anayecompete mtie moyo, mfikie yule pale ili tukushindanishe siku ya mwisho tujue nani tunampa tuzo. Kwa hiyo as it stand, Diarra ni kipa bora kwenye ligi ya Tanzania. As it stand, Pinpin kwa sasa ni competitor bora wa Diarra kwa ajili ya kucompete tuzo ya mwisho wa msimu.
Ndio.
Kama Pinpin ataenda kwa misimu mitatu akaendelea kuwa bora kama alivyofanya Diarra kwa misimu mitatu au Manula kwa misimu minne, tutamseti na yeye daraja lake, tutampa heshima yake. Lakini kwa sasa as it stand, au wazungu wanatumia ile neno lingine kwa sasa, so far kipa bora ni Diarra.
Yes. Sawa. Kitasa cha Simba Abdulrazaki Hamza, Mtanzania huyo.